Mambo vipi? Karibu sana, hii ni Bongo Fasta, na kitu cha kwanza unachotakiwa ufanye ni kuelewa kwamba kusubscribe ni moja kati ya vitu muhimu sana unapokuwa katika channel hii hapa. Sasa kupitia trend ya vitu ambavyo vinaendelea hivi sasa kwenye mitandao na kupitia kwamba kuna video zina trend ambazo aliziweka Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram akionyesha amempeleka nyumbani kwao mrembo Tanasha Donna kutoka nchini Kenya, kama kumtambulisha hivi na kama kulikuwa na family dinner na vitu kama hivyo. Bado kumekuwa na maswali mengi kuhusiana na issue hii hapo kwamba ndo wanaenda kutambulishana na ndoa na vitu kama hivyo, tukikumbuka kwamba Diamond alishawahi kusema kupitia interview moja kati ya interview alizozifanya na Wasafi TV, alisema kwamba kwenye sherehe amesogeza mbele na anahitaji watu hiyo kubwa sana ziwe zile kama royal weddings kama zinazofanyika kule Uingereza na vitu kama hivyo, na akasema kwamba Rick Ross atataka awepo kwenye sherehe hiyo hapo. Sasa baada ya kwenda kumtambulisha hivi, ilitokea kwamba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda aliweza kuweka video aliyokuwepo mrembo Hamisa Mobetto, na wote na wengi tunafahamu kwamba Hamisa Mobetto ni mzazi mwenza wa Diamond Platnumz ambaye wamefanikiwa kupata mtoto mmoja wa kiume. Na baada ya Diamond kwenda kumtambulisha hivyo, mheshimiwa akaweza kuposti video ya Hamisa Mobetto, na kwenye video hiyo hapo kumefanya watu waamini kwamba video hiyo hapo inahusiana kabisa na kile ambacho kinaendelea kwa Diamond kwenda kumtambulisha Tanasha Donna nyumbani kwao, ni kutokana na maneno ambayo Paul Makonda aliandika kwenye video hiyo. Kwenye video hiyo hapo Hamisa Mobetto alionekana kwamba kama akiimba hivi masuala ya kimahusiano na kama kuna masuala yamemgusa na vitu kama hivyo hapo, na watu sasa wakaanza kuconnect kwamba inawezekana maneno au video hii hapa mheshimiwa amemwandikia Hamisa Mobetto kutokana na hali ambayo imetokea Diamond kwenda kumtambulisha Tanasha nyumbani kwao. Na ukipita kwenye ukurasa wa mheshimiwa sasa mpaka sasa hivi utakutana na video ambayo ameiweka ya Hamisa Mobetto akiimba, lakini akaandika mama, kwa uzoefu nilionao hili lisikupe tabu. Na watu wengi kwenye sehemu ya comment ambao picha hiyo imepata likes, video hiyo imepata views 86,620, lakini pia comments 1401, na wengi wakiwa wanadai kwamba wakiwa wanahusianisha kitendo hicho hapo cha mheshimiwa kuposti hiyo ni kwamba anamwambia Hamisa asipate tabu kutokana na kile ambacho kimetokea nyumbani kwa kina Diamond, nikimaanisha kutambulishwa kwa Tanasha Donna. Kwa hiyo hiyo ni story ambayo hivi sasa ina trend kwenye mitandao, lakini Paul Makonda yeye hajaweza kuelezea ni kwa ajili ya nini, lakini watu wameweza kungamua hilo kwa sababu ni vitu ambavyo vimeendana muda, kipindi ambacho Diamond ameposti hizo video kwenye ukurasa wake wa Instagram, na ndo muda haukupita muda Makonda naye akaweza kuposti kitu hicho kwenye ukurasa wake wa Instagram akimpa pole Hamisa Mobetto, akimwambia kwamba hilo kwa uzoefu wake hilo nalo litapita. Kwa hiyo hiyo ndo story ambayo imetrend. Kwa hiyo kama unahisi kuna lolote unahitaji kuongezea katika hilo, unaweza uka drop comment yako hapo chini, lakini pia usisite kuweza kushare video hii hapa kwa rafiki yako, na kitu muhimu zaidi ni kuweza kusubscribe sana kusubscribe kwenye channel hii hapa. Na kwa mujibu ambao umetokea tena kwenye akaunti ya Hamisa Mobetto, yeye aliweza kuposti video hiyo yeye mwenyewe akaandika pole sana moyo, yeye akahitaji akiwa anaimba nyimbo hiyo hapo ya Lulu, ya Ruby wa Tanzania. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo usisahau kusubscribe channel hii hapa, lakini pia usisite kuweka comment yako na kushare kwa rafiki yako ili aweze kupata taarifa zaidi.